Hatuwezi kuendesha wilaya ambayo watu hawafuati utaratibu. Kwa hiyo wakati mwingine ndo tunatumia mwendo wa shosho. Asiyewajibika tunamwajibisha, anayeleta ubabe si tunamuonyesha matokeo ya ubabe. Hatutomhurumia mtu ambaye ananyanyasa hawa kina mama wote, badala ya kuzalisha kufanya mambo ya msingi wanakuja kuhangaikia hapa. Na hawa mama biashara yao ni kuuza nyanya, ndizi, wanachoma mihogo, wanacheza kausha damu, anajidundiliza kidogo kidogo, ananunua kiwanja. Sasa kuna mtu mmoja anakula pesa za wananchi kweli kweli. Nilivyokuja kutumiwa picha, hata hajanenepa, mwembamba, alafu anatembea huko anatamba anatamba, wanasema za mwizi 40. Tulikuwa na mmoja hapa anaitwa Buberwa, ni mwanasheria, anavaa shati kama brauza, anatembea huko anakwambia DC, DC mtu mdogo sana hanifanyi kitu. Tukamkamata akatoroka, akaenda Mbeya, akaenda Bukoba, akaenda wapi, tukamtafuta kwenye rada, alivyokanyaga Dar es Salaam pap, vikosi vyetu maalum vikamdaka siku hiyo hiyo pale Kisutu. Yuko Keko sasa na miezi 4 watano huko. Yuko kule, tunamfundisha adabu jinsi gani ya kuheshimu mali na pesa za wananchi, madhara ya utapeli. Tumeshawapiga piga show kidogo, wachache wachache hapa, na wengine wameshatubu wameachiwa, lakini huyu Mwarami yeye adhabu yake sijui, Mungu ndo anajua, itakuwa ni kubwa kubwa. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Kamishina, bado anaendelea kuuza maeneo. Kamishina, umefanya kazi kubwa sana kaka, kwa muda mfupi sana, hata kelele sasa hivi zimetulia, mambo yanaenda. Wewe ndugu yangu, hata miezi 3 hajafika huko Homboza, huko vijijini. Mungu akubariki sana kakaangu, nakuombea sana popote nitakapokuwa, mimi ni chawa wako, na hao wananchi wote tunakuombea na mkurugenzi. Lakini itakuwa ni mtu wa ajabu, una watendaji wazuri sana, watu wa ardhi sana, wanafanya kazi nzuri sana. Ninakuombea sana na kutakia maisha mema na yenye baraka. Wale mliotapeliwa na Mwarami na nani yule? Mwarami na Amiri, njoni na dokumenti hizo. Tumeshamwekea utaratibu mzuri Mwarami. Njoni Jumatano saa 3 asubuhi. Kama mnakaa kaeni tumsikilize, lakini nyie wote wapya wapya Jumatano, ili tuwawekee utaratibu mzuri.